Hauli maana yake ni neno hauli. Hauli kwa maana ya hauli ni hala ya hulu hauli, kama ilivyokuwa maana yake ni mwaka na lile jambo lenyewe linafuata kufuata lile jina. Ina maana hilo jina lenyewe linajulisha juu ya kile kitu kinachofanyika, yadullu ala al-musamma al-ism. Kwa maana hiyo vile vile tumesomewa aya tukufu zilizosomwa, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirati wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye aya, nahnu awliyaukum, sisi ndio ambao kwamba tunakuhifadhini nyinyi na kukutawalieni mambo yenu katika maisha ya dunia, lakini wala kum fiha ma tashtahi anfusukum, ndani ya pepo sasa, wala kum, namna nyinyi ndani ya pepo vile ambavyo kwamba nafsi inatamani kuvitamani hivyo vitu. Wala kum fiha ma tad'un, namna nyinyi ndani ya pepo yale ambayo kwamba mnayoyataka. Baadaye Mungu akasema, man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani min almuslimin wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Hapa idfa billati hiya ahsan. Tunaweza labda tukaondoka na jambo hili kwenye hauli hii. Mambo ya khitma yanajulikana, mambo ya kusema khitma bila wasiwasi yanajulikana, mambo ya kufika thawabu bila wasiwasi yanajulikana kwa hadithi bila shaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba aliyopokea Habib ibn Maslama, maswahaba radhiallahu ta'ala anhum walikuwa wakimtaja huyu sahaba Habib ibn Maslama, lazima wampe sifa mbele, wanasema wakana mujaba da'wa, yani huyu sifa yake kubwa alikuwa yeye dua yake ni mustajab. Habib ibn Maslama yeye kwenye hadithi anasema kwamba amepokea Imam Tabarani na kwenye kitabu Kanzul Ummal Taqiyuddin al-Sheikh al-Hindi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min qaumin ijtama'u fayad'u ba'dhum wa yu'minu ba'dhum illa istajaba Allahu lahum du'aahum. Ma min qaumin, hakuna watu wote. Ma min qaumin, hakuna watu wote, yani aina ya watu hao sampuli yoyote, ikiwa wadogo, ikiwa wakubwa, ikiwa hao waliokaa ni wanaume, ikiwa wanawake, kwa mujibu wa tamko lilivyokuja, kwa sababu mmoja kwanza kuna ma nafi, mbele kuna min, kwa maana ma ikikutana na min na mbele kuna ismu. Ma min qaumi, kwa maana watu wa aina yoyote, kama ile ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ma yalfidhu min qawlin, hatamki mtu neno lolote. Ma yalfidhu min qawlin, kuna ma yanafi yalfidhu min, alafu mbele kuna min, kwa maana tamko lolote utakalolitamka wewe, ina maana nafi yako inaenea, nafi ya umum, lolote utakalotamka. Ndio maana maulama wakasema illa ladayhi raqibun atid, isipokuwa kuna raqibu na atid anakuchunga wewe. Ndio maana maulama wakasema kila utakachokizungumza raqibu na atid wanakihifadhi, isipokuwa sehemu tatu: ikiwa haja ndogo, haja kubwa, au wakati wa tendo la ndoa, wao wanakuwa mbali na wewe, lakini ukitoka Mwenyezi Mungu anawafahamisha yote uliyofanya. Kwa hiyo ni hadithi Muslim, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema Mtume, ma min qaumin ijtama, hakuna watu wote ambao wamekusanyika, fa ba'dhum wa amina ba'dhum, wakaomba baadhi yao na baadhi yao wakaitikia amin, illa stajaba Allahu lahum du'a, isipokuwa Mwenyezi Mungu atajibu ile dua yao wakati wowote, muda wowote. Hadithi nyingine Mtume anasema ambayo kwamba Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ana kitabu kinaitwa Ahkamu Tamanni al-Maut. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab huyo huyo nisba ya jina la hao watu Mawahabi shekhe wao ana kitabu kinaitwa Ahkamu Tamanni al-Maut. Yeye hadithi ameikubali. Sasa sijui wewe utaikataa vipi ikiwa yeye mwenyewe ameikubali. Man dakhala al-maqabir thumma qara'a fatihat al-kitab wa qul huwallahu ahad wa alhaakum at-takathur wa alhaakum at-takathur thumma qala inni ja'altu ma qara'tu min kalam Allah li ahli al-qubur min al-mu'minat min al-mu'minina wal mu'minat kanu shufa'a lahu 'inda Allah. Hadithi kutoka kwa Abi Hurairah. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, sikwambii wengine kina Tabarani kina Imam Ahmad, huyo huyo mmoja anafaa. Mtu yeyote ambaye kwamba ameingia makaburini kisha akasema alhamdu au alhaakum takathur, kisha akasema mimi nimejalia haya niliyosoma yawafikie watu wa makaburini, itakuwa ni sababu ya wale kuwa ni maombezi kwa ile Qur'ani aliyosoma. Ile Qur'ani aliyosoma itakuwa ni sababu ya maombezi kwa wao. Ndio maana Ibn Hajar al-Asqalani ana kitabu kinaitwa Ar-Rasail al-Muniriyya. Ibn Hajar al-Asqalani alipoulizwa masala haya akasema hiya mas'alatun mashhuratun والحاصل أن أكثر المتقدمين من العلماء نصوا على الوصول. هاي مسألة معروف. ابن حجر العسقلاني الحافظ بينغوا فتح الباري ndio mshereheshaji mkubwa, ilipata ushereheshaji Fath al-Bari, Al-Badr al-Aini na wengineo, lakini alipokuja Ibn Hajar al-Asqalani akaisherehesha ile fathi yake ikakubalika ikapita yote. Ndio maana ikawa kitabu kikubwa cha Sahih Bukhari kinachotegemewa sherehe yake ni Fath al-Bari na ina kabul kwa sababu Ibn Hajar al-Asqalani. Haya masala yanafaa, yanajulikana maarufu. Wengi katika wanazuoni wamesema thawabu zinafika. Al-Badr al-Aini ana sahihi yake, Sahih Bukhari sharh yake Sheikh al-Badr al-Aini, kupitia hadithi hii iliyozungumza, man dakhala maqabira thumma qara fatiha al-kitab wa qul Allahu ahad, naye akasema kwamba yaslu ila al-mayit jami'u anwa'i al-birr min salatin wa siyamin wa sadaqatin wa hajjin wa ghairi dhalik. Maiti anamfikia yote matendo mema. Al-Badr al-Ain amesherehesha Sahih Bukhari kabla Ibn Hajar al-Asqalani alisherehesha yeye. Matendo yote ya namna ya sampuli ambayo kwamba ni ya kheri yanamfikia maiti vyote ukimfanyia vinamfikia, sadaqa, hija na mengineyo. Kwa hiyo mkusanyiko wetu huu wala tusiwe na shaka nao, isipokuwa ukiwa na mambo yako na taratibu zako mwenyewe sawa. Maana sasa hivi kuna frame, mtu kaacha nyumba, urithi ameondoka, intakala ila rahmatillah, watu wanaweka frame. Basi kama anaweka frame, yeye anataka zile ale zile kodi za frame, anasema thawabu kwa maiti hazifiki. Wewe tafuna kodi, lakini thawabu kwa maiti zinafika.